Asanteni kwa maswali yenu. Maswali ni mazuri tu. Swali la Elias Msuya, kuwa na mpango wa kushtaki, kuwa unasubiri ushahidi wa aina hii na sasa ndio umepata mpango wa kufanya nini? Jibu rahisi kabisa na jibu halali kabisa ni ndio. Huwezi ukashtaki kama huna ushahidi. Unanifahamu? Huwezi ukashtaki kama huna nini? Kama huna ushahidi unaotosheleza kisheria. Unaweza ukawa na ushahidi, huo ushahidi usio unatosheleza kupelekwa mahakamani. Sasa kama huna ushahidi unaotosheleza kupelekwa mahakamani, ukipeleka kesi mahakamani unaenda kuliwa kichwa. Unaenda kuliwa kichwa. Nani anapenda kuliwa kichwa? Kwa nimesema tunaipeleka kesi kwa sababu sasa tuna ushahidi wenye mashiko mahakamani. Sawa sawa. Wamejisema wenyewe. Wamejisema wenyewe na wamejisema mahakamani. Sawa sawa. Tumepata pa kuanzia. Tumepata basis ya kufungulia kesi. Tukienda mahakamani sasa, kuna mambo mengi bado hatuyajui. Si nimesema hatujui bado majina. Tukienda mahakamani, tunaenda kuiomba mahakama itoe amri hawa tunao washtaki walete ile ripoti ya Bwana Michael Clifford. Si mmesoma hiyo taarifa? Aliandaa taarifa ya maandishi akaikabidhi, tunaitaka. Tutaiambia mahakama hiyo taarifa ina ushahidi wa nani alifanya nini lini. Tunafanya ile kitu wanasheria wanaita discovery. Tunaomba mahakama iwaamuru watoe huo ushahidi. Na vile vile ukiwashtaki, ukipeleka kesi mahakamani, mara nyingine unapeleka kesi, unatengeneza hoja kwa namna ambayo itabidi watoe majibu ya aina fulani. Ukiwaambia nyie mmekiri kwamba mlikuwa mnanifanyia surveillance na mliandikiwa taarifa, watasema uongo, watasema sio kweli wakati wamesema mahakamani. Kwa unatengeneza kesi kwa namna ambayo italeta majibu yao ya aina fulani. Kwa hiyo kuna namna ya kupata ushahidi zaidi. Tulicho nacho ni ushahidi unaotosheleza kufungua kesi na kuomba, hata kama isingekuwa ni marisasi yote haya, the fact kwamba Tigo ilikuwa inagawa taarifa za siri za mteja kwa serikali. Sisi raia tuna haki. Katiba ya nchi hii inasema wewe una faragha, una haki ya privacy ya mawasiliano yako. Serikali haina halali ya kuchunguza chunguza mawasiliano yako. Ndio katiba yetu inavyosema, sawa? Sasa hawa wanaopewa kwa sheria za kwetu ukomo wake ni miaka 3. Unanifahamu? Ukomo ni miaka 3 kutokea tarehe ya tukio. Sasa sheria inasema kama kulikuwa na taarifa au ushahidi ambao haukuwa nao, siku ukiupata unaanza kuhesabu miaka 3 kuanzia siku ulioupata. Kwa hiyo ukomo wa mashtaka unaanza Ni kuanzia leo. Tunahesabu miaka 3 kuanzia leo, kwa sababu tumepata ushahidi ambao hatukuwa nao. Sasa kaka Sami amesema niseme tutafungua mashtaka lini. Hilo sio swali ninaloweza kulijibu sasa hivi kwa sababu inabidi mawakili wakusanye ushahidi wote unaohitajika, waandae hati ya mashtaka, kuna kazi kubwa ya kufanya kati ya sasa na kufungua kesi. Kilicho muhimu tu ni kwamba nimeshatoa instruction tayari kwa Bob Amsterdam na mawakili wenzake. Kama wanahitaji mawakili wengine wa ziada kutoka Marekani, kutoka Ulaya, waendelee. Shawapa hayo maagizo. Kaka Beyeza ameuliza unaweza kufuatiliwa tena? Nafikiri inawezekana kwa sababu huwa hawasemi. Wangekuwa wanasema tunakufuatilia, ingekuwa nini rahisi kujua wana, lakini huwa hawasemi. Wako actually watakuwepo humu. Watakuwepo. Lakini so what? Ukinifuatilia kwa hiyo, kwani mimi nimewahi kunyamaza kwa sababu nafuatiliwa? Au kwa sababu nakamatwa kamatwa kama juzi? Wala. Wafuatilie tu. Wakiweka kampuni nyingine, ole wao. Tukija kuwagundua, ole wao. Sawa sawa. Ole wao. So haja Paul Makonda hadharani. Au hamjawahi kunisikia nikimsema Paul Makonda? Ushahidi nilionao na taarifa nilizonazo, unataka niziweke hadharani hapa kaka? Hiyo haiwezekani. Ni kwamba Paul Makonda, yule mhalifu wa Clouds Television, ndiye aliyeongoza wale task force waliokuja kunio. Alienda ku
Mahakamani na hiyo ripoti, na ina maana kwamba kusingekuwa na hizi juhudi, haya madai yako yote yangeyeyuka, ndio?
Kwa majina naitwa
Karibu.
No problem. Ngoja, ngoja, ngoja. Naam kaka.
Kwa jina naitwa Beyeza kutoka Kipepeo Media.
Endelea.
Pale mwanzo umetuambia kwamba chanzo cha ulivyoshambuliwa ni pale ulivyoanza kuipinga Makinikia. Sasa na hili jambo ulilozungumza linahusiana na serikali na Tigo. Labda wewe kama usalama wako unajiona wapi?
Usalama wangu?
Labda huoni kama labda unaweza ukafuatiliwa tena kwa hili ambalo umelizungumza?
Karibu. Tuendelee.
Mimi naitwa Sami Awami, natoka BBC. Umemtaja Mheshimiwa Makonda hapo kwamba yeye ndio aliongoza au wauaji. Je, una ushahidi gani kwamba alihusika na hasa katika nafasi hiyo ya kuongoza wauaji? Lakini kama ulikuwa na ushahidi huu, Mheshimiwa Lissu, kwa nini hukwenda mahakamani? Kama Elias alivyosema kwamba ulikuwa na mpango wa kushtaki, kwa sababu tayari ulikuwa unawafahamu akina nani ambao wamekuua, wameongoza. Kwa nini hukwenda mahakamani kama ushahidi ulikuwa?
Mimi naitwa John, natoka Jambo Television. Mheshimiwa Lissu, wewe ni mwanasheria, tunaomba utusaidie uelewa taratibu za aidha ni serikali au watu Taka taarifa kutoka kwenye mitandao, taratibu za kisheria zinazotakiwa, ni nani akitaka information na ni mamlaka gani ambayo inapaswa kutoa information na kwa utaratibu upi? Swali la pili, umesema una madai ya kuugua ambayo serikali inatakiwa ikulipe. Tunataka kujua ni stahiki gani ambazo kimsingi unazidai, na je, kama umedai serikali hii ambayo iliyoko madarakani majibu ni yapi, na kama imeshindwa kukupa hayo majibu, je, kwa nini usichukue hatua za kisheria sasa kwenda mahakamani kudai hii haki ambayo kila siku unasema wakulipe wakulipe na wao wenyewe wako kwenye
Mwingine?
Naitwa Imani, natoka Mpala Updates.
Karibu.
Omari Imani
Imani ndio, natoka Mpala Updates. Swali langu kubwa ni kwenye madai yako ambayo umeeleza kwamba mhusika mkubwa katika wale ambao walikuwa nakufuatilia ni aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam zamani, sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Arusha aliyoongoza.
aliyeongoza wale
Wewe ni mwanasiasa, kuna vikao vikubwa vya wanasiasa mnakutana. Nataka nifahamu mara ya mwisho kukutana na Paul Makonda ulizungumza naye nini? Na je, usoni kwako ulipokuwa unazungumza naye uliona hiyo hali kwamba alikushambulia na katika namna ya kuvutia?
Mwingine? Mheshimiwa Makamu, nadhani hakuna swali lingine. Naomba nikukaribishe kwa ajili ya kujibu hayo maswali machache ya waandishi wa habari. Karibu.
Labda kama unaweza kufafanua pia kuhusiana na kuanza kwa hii kesi dhidi ya Tigo, kuna tarehe ambayo umeshapanga tayari na
Okay.